Leo imetimia miaka 3 tangu ajali ya lori la mafuta liteketee na kuua zaidi ya watu 100 huko Msamvu katika manispaa ya Morogoro. Ilikuwa ni Agosti 10, 2019. Idadi kubwa ya waathirika katika ajali hiyo ilikuwa ni wananchi waliokuwa wakifanya biashara, wakiishi na wale waliokuwa karibu na lori wakichota mafuta ama kusaidia juhudi za uokozi. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 2 asubuhi wakati lori hilo aina ya Scania lenye tela lililokuwa limebeba mafuta ya petroli na dizeli kupinduka eneo la Msamvu, barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Daily News Digital inapita katika mitaa mbalimbali jijini hapa kuzungumza machache na wale walioguswa na tukio hilo. Rafael Nyati ni kati ya watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo na kuacha mjane na watoto watatu. Mkewe ni Patricia Sanda ambaye yeye amezungumza akiomba asirekodiwe. Anasema wakati ajali hiyo inatokea alikuwa na mtoto mchanga aliyekuwa na siku 3, hivyo alikuwa ndani na hakujua kinachoendelea eneo lingine hadi pale alipoletewa taarifa na majirani kuwa mume wake ni miongoni mwa walioungua moto na mafuta ya gari lililopinduka na amekwisha kimbizwa hospitali. Sanda anaendelea kusema mume wake alikuwa naye nyumbani kabla ya tukio hilo na ndiye aliyemjulisha kuwa kuna ajali ya lori limedondoka eneo la Maraha Msamvu, hivyo anakwenda kumuona mdogo wake endapo ipo mahali hapo ilipotokea ajali, na wakati akikaribia eneo hilo moto ulikuwa unawaka ulimrukia na kumuunguza vibaya. Haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yake ya mwisho kwangu. Anaendelea kueleza kuwa mume wake alitambuliwa kwa njia ya vinasaba baada ya kuchukuliwa sampuli ya damu. Na mwisho, Sanda anaiomba serikali iwatazame kwa kuwawezesha mikopo ili wafanye biashara kuwatunza watoto aliyoachiwa. Kamera yetu sasa iko mtaa wa Genda, kata ya Mwembe Songo, manispaa ya Morogoro. Huyu hapa ni Husna Mashaka, anasema alimpoteza mwanaye wa kiume ambaye alikwenda eneo la ajali akimfuata rafiki yake.
Mwanangu alipata majanga ya moto. Hapa iliposhindikana matibabu tukaenda Muhimbili. Tulipofika Muhimbili, kwanza mgonjwa nilikuwa sijamuona ndani ya siku 2. Baada ya kupiga simu Morogoro huko, wakaambia madaktari Muhimbili haraka sana apelekeni kwa wagonjwa. Akapelekwa kwa wagonjwa tukawaona. Nikamtambua mwanangu kwa jina la Alifa Juma, Alifa Ija. Ndio nikamtambua mwanangu. Sasa nikasema mbona jina huyu hapa Salmini, kwa nini kaandikwa jina la Alifa? Na wao kwenye Alifa wamekuta jina la Omari. Kwa maana Muhimbili walichanganya. Na tukawaambia, wakasema ulizeni vizuri Morogoro. Morogoro wakauliza, wakaambia wagonjwa wako huko Muhimbili. Nikamwambia kwa nini sasa mmewachanganya, basi wabadilisheni kabisa. Wakasema mtabadilisha wenyewe Morogoro. Basi wale marehemu walipofariki, kwa mimi nikachukua marehemu wangu kwa jina la Alifa. Na Alifa nao wakamchukua kwa jina la Omari. Tulipokuja Morogoro tukazika, wao wakamzika mwanao na mimi nikamzika mtoto wangu.
Nikiendelea kuwasaka wahanga wa ajali hiyo, nakutana na Hija Juma, mkazi wa mtaa wa Ndege Wengi, kata Mwembe Songo. Anaeleza kwa masikitiko namna familia yao imepoteza watu wawili.
Sisi ni mmojawapo wahanga ajali ya moto. Niliondokewa na kakaangu na mdogo wangu. Mmojawapo ni kakaangu aliacha watoto watano, mdogo wangu aliacha watoto watatu. Ila mimi ninachokishauri serikali iwe makini sana na ajali za barabarani, maana hiyo pigo ilikuwa ni kubwa, na sisi kama wanafamilia tulipoteza ndugu wetu wawili kwa dabu. Kwa hiyo sisi tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana, maana wote kwa jumla wameacha watoto kama watoto 8, na sina mtetezi au sina mtu wa kunisaidia katika watoto zaidi yangu mimi, na mimi kipato changu ni kidogo sana. Kwa hiyo najaribu kupambana nao hivyo hivyo. Nashauri tena upande mwingine kwa serikali, ingekuwa inaziangalia zile familia ambazo baba zao walipata ajali ile, hata kwa namna moja au nyingine, ili wajue jinsi gani ya kuzisupport. Mali sasa hivi ni ngumu sana, watoto wanahitaji kusoma, kuvaa. Kwa hiyo ni iko tu ushauri wangu.
Katika kutoa elimu kwa wakazi wa mkoa huo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Morogoro, Goodluck Zelote, anatoa rai kwa wakazi wake kuacha kukimbilia majanga ya moto zikiwemo ajali za kuanguka kwa malori ya matenki ya mafuta.
Niendelee kutoa wito katika kumbukizi hii ya Kutimiza nadhani miaka 3 sasa, kufikia tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2022, nitoe wito kwa wananchi wa Morogoro, kwa sababu haya matukio ya ajali za moto bado yanaendelea kutokea. Nitoe wito kuwaelekeza kwamba hawapaswi kukimbilia kwenye matukio ya ajali, hususan ajali za matenka ama magari yanayobeba mafuta, kwa sababu ni hatari sana kwao, na wakumbuke kwamba haya magari yamebeba mafuta ambayo ni yanawaka kwa wepesi. Kwa hiyo unaweza ukaona limedondoka, bado kuna utulivu fulani, ukaona kwamba ni salama, lakini sio salama. Kinachotakiwa wafanye, wanapaswa wakiona gari limedondoka kama hivyo la mafuta, wapige namba yetu ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao ni 114 ili tuweze kufika kwa haraka na kuweza kufanya cover, kumwaga dawa za kuzuia moto usitokee, lakini pia tusimamie uhamishaji wa hayo mafuta kwenda kwenye gari lingine, na kama ameshamwagika basi tumwage dawa eneo ambapo yamemwagika ili moto usije ukawaka. Watu wanaweza wakaona labda ni faida kwamba gari limedondoka, labda linavuja mafuta, akaenda kukinga kwamba atapata dumu mbili dumu tatu, lakini ukiangalia hela utakayopata na uhai wako ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naomba, naendelea kuhamasisha wananchi wahakikishe kwamba wanakuwa makini sana wakiona tukio kama hilo. Basi kama umeshawishika sana utaka uone, usikae karibu, kaa umbali wa kuanzia mita 100 kuendelea, ili likitokea hata dharura lisije ikakudhuru kwa urahisi.
Mtazamaji, jukumu la majeshi na taifa kwa ujumla ni kukulinda, kukuelimisha, ikiwemo na kukukumbusha kufuata taratibu na sheria za nchi pamoja na kuhakikisha hupati madhara yanayoweza kukupa ulemavu ama kupoteza maisha, kwani kupotea wewe, taifa limepoteza nguvu kazi. Kwa niaba ya John Diti kutoka Morogoro, mimi ni Zaituni Mkwama.